Bajaber ni left footer, lakini ana uwezo wa kucheza dimba la juu, ana uwezo wa kutokea pembeni kote kuwili, kushoto na kulia, alafu ana uwezo wa kucheza namba 10. Bajaber.
Sasa hapo mbele kutapangika vipi hapo?
Mimi mwenyewe sijui. Huu ndo wakati wa kumwombea sana dua Fadlu aweze kufanya vitu vilivyonyooka. Ni wakati mgumu sana. Unajua leo ushaenda kwenye sherehe alafu umewekewa buffet, ukipiga hatua moja pilau, ukipiga hatua pili wali nazi, ukisogea mbele biriani kuku, mbele biriani ngamia, ukisogea mbele kidogo na utandizi mzuzu, unachanganyikiwa.
Mbele mandi.
Hiyo ndio Simba Sports Club sasa hivi.
Sio mchezo hiyo kaka.
Hakuna tray la matikiti tupu, kila tray lina kitu cha maana. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mohamed Bajaber tulimfuatilia akiwa na Polisi Kenya kwenye ligi ya Kenya, tukamwangalia mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ndiyo msaada mkubwa sana wa Bajaber kwa Polisi Kenya kuchukua ubingwa. Baada ya kuridhika na ubora wake, tukamuuliza mwalimu wake Etienne Ndayiragije, bwana huyu mtu yukoje? Jibu lake ni moja tu, atawafaa pakubwa mno. Baada ya yeye kututhibitisha hivyo, hatukuwa na kona kona nyingi. Straight tukaulizia bei yake, tukatajiwa bei yake, tukaulizia tuwalipe kwa dola ama tuwalipe kwa Kenya shillings, wakasema kwa Kenya shillings, hela ikaingia, tukazungumza na mchezaji, tukakubaliana Bajaber ni mali ya Simba Sports Club. Nikwambie kitu kimoja cha kihistoria. Wachezaji wengi wa Kenya wana bahati ya kufanya vizuri sana na Simba Sports Club. Sitoenda mbali huko nikasumbua akili za watu, lakini tukianza kwa Kahata, tukija kwa Onyango, Kagere si mtaji kwa sababu sio Mkenya, lakini tulimchukua kutokea naye akafanya vizuri kweli kweli. Achana na Dan Sserunkuma, ile ilikuwa bahati mbaya.
Achana na huko kaka, huko mbali sana.
Lakini wengi wazuri ambao tumewachukua Kenya wamefanya vizuri sana. Sasa huu ni mwendelezo wa Wakenya kufanya vizuri wakiwa na Simba Sports Club. Na sasa ni wakati wa Mohamed Bajaber. Na Bajaber ni kiungo mwenye akili, yani ni fundi. Kwa wale ambao hawakubahatika kumuona Haruna Moshi Boban, watamuona kwa Bajaber.
Kaka Haruna.
Kwa wale ambao hawakumfaidi vizuri Ibrahim Ajib, watamuona kwa Bajaber. Kwa wale ambao hawakumuona sawa sawa Ramadhani Chombo Redondo, watamuona kwa Bajaber. Yani Bajaber amecomprise, ana vitu vingi ndani yake. Bajaber ni mchezaji ambaye ana uwezo na ubora wa hali ya juu sana. Ana uwezo wa kusaidia timu kufunga, ana uwezo wa kufunga yeye mwenyewe kwa maana ya kucreate nafasi, na ana uwezo na IQ yake ya mpira ni ya kiwango cha, mimi kwa miaka hivi karibuni naweza kusema kwamba sijawahi kuona mchezaji wa namna hiyo.